Ugweno Liquor Store and Restaurant ndio maeneo ambapo nipo, mtazamaji wa ITV popote pale ulipo. Sande mwana wa Temba, mzee wa Kishumundu. Leo nimefika hapa, ukitokea Mwenge kama unaelekea Mbezi kwenye taa za Lugalo kuelekea Kawe, ndipo ambapo eneo hili lina frame nyingi sana na Ugweno ni ya kwanza. Na mzee wa Manjumati, mzee wa Kishumundu, leo nimefika hapa kwa ajili ya maongezi machache kwa wale wataalamu wa uchomaji nyama. Sio kila nyama basi inastahili kuitwa nyama, sio kila nyama ya kuchoma ina sifa kuitwa barbecue ama nyama stahili kwa kula binadamu. Nimekutana na mtaalamu hapa wa uchomaji nyama Tanzania, Baba J, mzee wa washawasha, mzee wa kila staili ambaye anajua. Baba J, mambo vipi?
Na mambo safi, vipi hali?
Eh bwana, kwema?
Kwema.
Kuna habari gani hapa?
Habari ni fresh. Karibu sana. Hapa ndo Ugweno Liquor Store.
Niambie mwanangu.
Mimi huwa natengeneza vyakula vya aina nyingi kama unavyoona. Hapa nipo kwenye maandalizi. Kuna Bombay,
Tutakwenda jikoni kuona mazuri. Kumbuka ni Kawe kwenye mataa ya kwenda Kawe Lugalo hapa, na tutakwenda Baba J kule jikoni kuona yale mazuri. Kumbuka kuna washawasha, kuna changamoto, kuna tekenya, kuna Viagra, sijui kuna Bombay, vyote tutaviona hapa.
kuna tekenya, kuna Viagra, kuna Bombay, yani vyote vinapatikana. Kuna choma choma, ile nyama ya kuchoma.
Choma choma kama kawaida.
Mtaalamu kutoka Rombo, mkuu Rombo.
Eh bwana mwanangu, twende.
Tunaelekea jikoni tena kuona mambo yetu.
Twenzetu, twenzetu, twenzetu.
Okay. Baada ya kuandaa nyama na nyama kuandaliwa, leo naenda kuwapikia mapishi aina ya nyama ambayo inaitwa Bombay. Kwamba hapo utakapofika sasa kama mteja utahitaji nikutengenezee Bombay, ambapo kwa kuchanganya mchanganyiko wa viungo vyangu ambao nilivyo navyo hapa nitatengenezea nyama aina ya Bombay. Baada ya kumaliza kuandaa ile nyama ikiwa ni mbichi, huwa ninaikatakata na kuichukua kuipeleka jikoni kwa ajili ya kuichemsha ndani ya dakika 45. Na ndani ya baada ya dakika 45 ninaichukua ile nyama na ninairudisha kwenye kuiweka kwenye kuandaa sasa kuitengeneza. Inategemea ile nyama isiwe na mafuta mengi, iwe ni nyama ambayo ni kavu. Nikiwa na chef wangu Dani, ni lazima ile Bombay nyama ichemshwe ndani ya dakika 45, na nyama isiwe na mafuta, nyama iwe ni mbavu au chops. Sasa ninakwenda jikoni kuonyesha ninavyochemsha ile nyama kwa dakika 45, alafu toka hapo nitarudisha kwenye kuiandaa ile Bombay yetu, alafu ndio iweze kwenda mezani kwa mteja. Kwa hiyo hapa nachemsha nyama kilo 60. Kwa hiyo ina maana sasa ninachukua foili kwa ajili ya kufunika ndani ya dakika 45 kwa kutumia mvuke. Kwa hiyo hapo naiacha nyama inachemka ndani ya dakika 45. Tukiwa tunasubiri ndani ya zile dakika 45 nyama yetu iwe tayari kwa ajili ya kuandaa Bombay. Sasa viungo vya Bombay ndo kama hivi ambavyo ninavyoviandaa kwa muda huu. Hii ni pilipili, kata vitunguu aina ya carolis, hoho, ambayo vyote tunaandaa kwa ajili ya karoti. Na ukumbuke hoho kwamba wengi huwa wanapenda kuandaa hoho, wanatoa mbegu, wanaacha makapi. Hizi mbegu zinabaki ndani. Hata kama ni mpishi yote ambaye huwa anajua kupika, ukitupa hizi mbegu huwa umetupa testi au ladha ya kitu. Na ukataji wa hoho lazima ziwe aina ya jols, na jols huwa inakatwa hivi. Baada ya hapo tunakuja kwenye hii ni ladha au kiungo ambacho kinaitwa kotimili. Hii kotimili nayo huwa tunachukua kwa ajili ya kuleta flavor au testi na manukato fulani kwenye chakula. Huwa tunakata ndogo ndogo. Nakuja kwenye kiungo kingine ambacho ni carrot. Lazima carrot uitoe maganda yake ya juu. Lazima uitoe maganda ya juu namna hii, kwa sababu ukiacha na haya maganda ya juu huwa yanakata ile njano ya hii. Huwa lazima uisafishe kutoka kwenye maji, alafu ndio unaisafisha tena hivi. Ukishamaliza Unaichana karoti yako kati. Huo ndio mfumo unaotumika kutengeneza Bombay. Sasa baada ya hapo kuandaa hivi viungo, nitaandaa ndizi. Aidha mteja anahitaji ndizi za kukaanga au za kuchemsha au anahitaji ugali. Ni vitu ambavyo atakuwa anasindikizia naye Bombay. Sasa wakati nasubiri dakika 45 nilete ile nyama niandae hapa. Lazima itaingia kwanza kwenye mafuta. Sio katengeneza Bombay kabla haijaingia kwenye mafuta. Lazima uingie jikoni, uwashe mafuta yawe ya moto, uchukue kala ya karoti uliyochanganya, uichanganye hivi viungo, hii nyama ili iweze kuwa na kala yake, alafu ndio uweze kutengeneza Bombay. Kala unayoiona nimesaga karoti pamoja na spice nyingine ambazo nimechanganyia humu. Kwa hiyo ukiichukua hii ukiichanganya kwenye hii nyama kama hivi, tayari kwamba utakuwa umeifanya kuwa kwenye muonekano wa brown kama ilivyokuwa brown yake. Unachanganya, unachanganya, inakuwa brown, kutengeneza testi ya hii nyama. Nadhani mafuta yetu tayari yameshapata moto. Sasa tunachukua hii nyama kwa ajili ya kutengeneza Bombay. Lazima tuitie kwenye mafuta ya moto kwanza ili tuweze kuandaa ile Bombay yetu. Hapa sasa nadhani ndani ya dakika 5 nyama yetu tayari itakuwa tayari ishakuwa brown. Tutaitoa kwa ajili ya kutengeneza Bombay. Tulichokuwa tunatafuta hapa ni kala. Nadhani mwanzo uliona nyama na baada ya kuweka kwenye mafuta sasa hivi unaiona kala yake imebadilika ikoje kwa ajili ya kutengeneza Bombay. Uko tayari? Unaiona nyama tokea awali tulivyoitoa na sasa hivi imebadilika kuwa brown. Tunaingiza nyama sasa kwa ajili ya kutengeneza Bombay. Tumeweka nyama. Kiungo cha pili kinachofuata ni hoho, tunafuata kitunguu, tunafuata pilipili. Ndio maana tukaita Bombay, lazima uwe na pilipili hiyo hapo, na pilipili ya kutosha. Tunakuja carrot, tunakuja saladi ambayo ni kotimili ni hii. Baada ya kuweka hii, tunaweka soya sauce kidogo. Baada ya soya sauce tunafunika kwa muda dakika 2. Baada ya kufunika ndani ya dakika 5, sasa ninakoroga Bombay yangu kama mnavyoiona. Hiki ndicho chakula kinaitwa Bombay. Hakina mambo mengi, hakina mbambamba, wanasema hakina mbambamba. Wewe kula kitu cha Kitanzania kilichopikwa. Hapa tunavyoona Bombay yetu ipo tayari. Ninazima jiko, ninaenda kupakua kwa ajili ya kumpelekea mteja mezani. Kama unavyoona, hii ndio Bombay ambayo iko tayari kwa ajili ya kupakua. Hii ndio hiki chakula kikishaandaliwa, huwa tuna kitu tunaita kisindikizio ambacho ni pilipili aina ya rombo sauce. Nakata pilipili, kamulia limao hapa, tunaweka chumvi hapa, alafu tunaweka barbecue sauce. Sasa hii ndiyo inayoleta testi na adha kupeleka mezani kwa mteja. Baada ya mapishi kukamilika, ambao chakula chetu ndio tumeandaa pishi letu la leo ni Bombay, ambapo tunapatikana Ugweno Liquor Store. Sasa hiki chakula unaweza ukaletewa mezani au ukafunga kama take away deliver, ambapo mimi huwa napatikana Ugweno Liquor Store njia panda ya Kawe, napatikana Magomeni Chillax Pub nyuma ya jengo la Watumishi House, napatikana Kariakoo nyuma ya kanisa la KKKT wanaita kwa Mroso, pia napatikana Kimara baa inaitwa Tupendane, napatikana Kibaha kwa Mfipa baa inaitwa King'ole Pub. Kwa hiyo kwa hayo maeneo ukinitafuta mimi, ukija Tabata kuna baa inaitwa Haibari Port Lounge.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.